Adha ambayo tulikuwa tunapata ya maji ni kwenda mtoni, tunaenda kilomita 5. Hata wakati mwingine tulikuwa tunafuata na wanaume zetu walikuwa wanatufuata. Hata kama mtu ulikuwa na ujauzito ulikuwa unashindwa kwenda kuchota maji.
Ni mazingira ambayo tunaguswa watu wote. Kwa hiyo nimepitia pia, nimeona haya nikiwa mdogo. Tunarudi na kuona kwamba tunapaswa kutatua haya matatizo unavyoweza kufanikiwa huko ulipo katika kiasi kidogo ambacho umebarikiwa na Mungu. Ieleweke kwamba sio kila mmoja anakuwa ana lengo la kupata kitu ndio aweze kutoa kitu. Hapana. Ni around kama milioni 22 mpaka 23. Sisi tutaendelea tu vile ambavyo unajua sasa unaweza kuendelea kufanya haya vile ambavyo unakuwa unaona mazingira na pia kile ambacho unacho mfukoni unaweza kujaribu kufanya zaidi.
Ni kijana aliyepitia kwenye changamoto za maisha ya kijijini, lakini baada ya kufanikiwa ameamua kurudisha tabasamu kwa wakazi wa wilaya ya Muleba mkoani Kagera alipozaliwa, baada ya kuamua kuwachimbia maji safi na salama ya kutumia, huku akieleza kuwa hawatotozwa gharama zozote, bali mradi huu ameutoa kama sadaka kwao.
Kwa hiyo mimi nadhani nitaendelea kufanya hivi vile ambavyo nitakuwa nazidi kuongozwa na Mungu na kile kipato ambacho nitaendelea. Mimi naitwa Moses Deogratias Kirude, ni mwenyeji wa Muleba na ni mkazi wa Dar es Salaam. Mimi ni mfanyabiashara na maisha yangu yote naishi Dar es Salaam kwa sasa, lakini nimezaliwa huku na nimekulia huku katika wilaya ya Muleba. Kwa sisi kama vijana tunavyoguswa kwa kitu kidogo tunajitahidi sana kuendelea kusupport jamii kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hii ni sio mara yangu ya kwanza, napenda kuendelea kufanya hivi. Kama tulivyokuja leo tumeweza kuweka maji hapa katika kijiji cha Nundu ambacho mimi kwa mwanzo nilikuwa sikifahamu kabisa, lakini nilivyopewa taarifa kwamba Nundu wanahitaji kupata maji, then nikajitahidi kufika na kuweza kutatua tatizo lao hili. Tutaendelea kufanya hivyo kadri Mungu atakavyotuongoza. Kwa Afrika na Tanzania tunatoka katika mazingira magumu sana. Ukiangalia tumezaliwa katika vijiji hivi hivi. Ni mazingira ambayo tunaguswa watu wote. Kwa hiyo nimepitia pia, nimeona haya nikiwa mdogo na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunarudi na kuona kwamba tunapaswa kutatua haya matatizo unavyoweza kufanikiwa huko ulipo katika kiasi kidogo ambacho umebarikiwa na Mungu.
Na jamii asilimia kubwa wakiona vijana kama nyie mnafanya vitu vikubwa kama hivi kwenye jamii, wanawaza labda mna interest za kisiasa. Wewe kwako hili likoje?
Jamii pia inatakiwa itambue kwamba sio kila mmoja ana lengo hilo la kufanya hivyo. Umuhimu kwamba ni watu waweze kupata huduma ambayo inahitajika kupatwa ili waweze kuondoa tatizo ambalo linaendelea kuwepo katika jamii. Lakini kama kwa mfano mimi sina interest zote za kisiasa. Kwa hiyo nimefanya tu vile ambavyo nimeongozwa na Mungu, nikasema niweze kusaidia na kumaliza swala hilo. Lakini ieleweke kwamba sio kila mmoja anakuwa ana lengo la kupata kitu ndio aweze kutoa kitu. Hapana.
Huu mradi umegharimu kiasi gani, na unaweza ukawa na kumbukumbu kwa jinsi ulivyorudisha kwenye jamii, ni kama kiasi gani ushatumia mpaka
Gharama sio kitu cha muhimu sana kwa sasa hivi. Nadhani watu wote ambao wameona huo mradi wanaelewa labda umegharimu kiasi cha fedha. Fedha ni kitu kimoja, lakini muhimu ni ile dhima ya kuweza kufanikisha swala husika. Kwa hiyo nadhani watu wasiogope tu. Kitu kidogo chochote kile anachoweza kusaidia jamii anaweza kusaidia jamii. Muhimu zaidi sio gharama.
Lakini unaweza ukashare na sisi kwa mradi huu ni kama kiasi gani umetumia?
Okay. Well, mradi huu nadhani unafahamika tu, ni around kama milioni 22 mpaka 23. Mimi nadhani nitaendelea kufanya hivi vile ambavyo nitakuwa nazidi kuongozwa na Mungu na kile kipato ambacho nitaendelea kukipata, lakini muhimu zaidi ni kwamba tumefanikiwa leo. Tumombe Mungu tuweze kufanikiwa zaidi muda mwingine.
Ule mto mmoja ilikuwa ni kwamba lazima tupige foreni na kuamka masaa ya usiku kwenda kuwahi pale foreni. Kina mama kwa kweli ilikuwa ni kwamba akienda mtoni muda wa saa 11 lazima umfuate. Na watoto ilikuwa kwamba wakitoka shuleni lazima wasindikizane na watu wakubwa ili wapate kuja salama.
Adha ambayo tulikuwa tunapata ya maji ni kwenda mtoni, tunaenda kilomita 5. Hata wakati mwingine tulikuwa tunafuata na wanaume zetu walikuwa wanatufuata. Hata kama mtu ulikuwa na ujauzito ulikuwa unashindwa kwenda kuchota maji. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru tumepata maji yaliyo safi na yako karibu. Tunapata maji kwa urahisi na tunafurahi, tunashukuru sana.
Huyu bwana Mr. Moses alikuwa anahitaji kutoa msaada ndani ya wilaya ya Muleba kwa ajili ya kujenga kisima cha maji, I mean kuchimba, lakini akawa ametutumia sisi kama wenyeji na marafiki zake kwa ajili ya kutafuta ni eneo gani ambalo linaweza kuwa na shida zaidi ili kusudi tukalipa kipaumbele. Na sisi katika utafiti wetu tukawa tumeona Nundu ndio mahali sahihi kulingana na hali ilivyokuwa. Wanapolazimika kupata maji kwa njia ya kuyanunua, wananunua kwa fedha isiyopungua shilingi 500 mpaka 1000 wakati wa kiangazi kwa ndoo moja.
Ni kwamba mradi huu huyu bwana ametoa msaada. Ndio maana ukisoma kwenye matenki na kwenye mradi wenyewe imeandikwa kwamba mradi huu umefadhiliwa na mtu fulani. Hii si biashara, wala mradi huu hauko katika mlengo wa kisiasa wala katika mlengo wa kidini. Ni mradi ambao mtu ameamua kujitolea yeye mwenyewe kuweza kuwasaidia wananchi. Ndio malengo yake na furaha yake ni kuona watu wanaondokana na adha na shida ya maji.
Naomba tuwe wawazi. Ni nani kwenye akaunti yake alishakuta au zimo 22,734,000? Amshe mkono. Yupo? Amshe mkono. Tukimtoa Moses. Yupo? Ninachotaka kusema, hii fedha sio kidogo, ni fedha nyingi sana. Lakini hebu angalia, kwa siku tumeongea na ndugu Moses hapa, lakini sikumuuliza mambo mengi tena. Kwa umri wake anatoa sadaka hiyo ya milioni 22. Mungu akuzidishie. Na sisi kama serikali tunawapenda sana wafadhili hawa. Nitamuita injinia wa maji wa halmashauri yetu ya wilaya Muleba aje hapa aone mradi, na sasa tuone jinsi gani huu mradi tunaweka kwenye budget ili watu wa Nundu wote waweze kufikiwa maji. Na ni shauri maji yasifungwe. Ninaposema yasifungwe, ina maana utaratibu wa watu kujiwekea fulani achote, fulani asifanye nini? Asichote. Huu mradi ni tunu ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Hivi Mungu akileta mvua sinanyesha kwa wabaya na wazuri? Ndio mradi huu. Kama tuna visa vyetu vya kutoelewana, hivyo vibaki kwenye familia zetu. Lakini tunapokuja kwenye maji haya, tunasali, tunamshukuru Mungu kwamba ulitupatia tunu. Hii ni mvua inanyesha kwa wazuri na